Maelfu ya watu wamejitokeza katika mji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi leo kumuaga aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe MAGUFULI aliyefariki dunia Jumatano iliyopita. Rais mpya wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaongoza viongozi wakuu wa mataifa kadhaa ya Afrika walioshiriki kwenye hafla hiyo ya kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati MAGUFULI. Bi Samia aliwaambia wananchi mjini Dodoma kwamba wasiwe na shaka na uimara wa taifa lao, kwani yeye aliyekabidhiwa anao uwezo wa kuwavusha salama. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo ni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, Rais Felix Tshisekedi wa Kongo na pia Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini. Wote walimsifia marehemu MAGUFULI kama kiongozi aliyesimamia vyema rasilimali za nchi na kujenga moyo wa Afrika kujitegemea. Ratiba ya kumuaga kiongozi wa Tanzania inaendelea kwa maeneo mbalimbali ya nchi, ambapo hapo kesho anatazamiwa kuagwa mjini Unguja katika upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla ya maiti yake kusafirishwa na kuagwa Mwanza na baadaye kuzikwa nyumbani kwao Chato. Taarifa kutoka jiji kuu la kiuchumi na biashara Dar es Salaam, ambako jana mwili wa Rais MAGUFULI uliagwa, zinasema kwamba familia kadhaa zimepoteza watu wao kutokana na mkanyagano uliotokea kwenye uwanja wa Taifa wakati wa kutoa heshima za mwisho kwa hayati MAGUFULI. Miongoni mwao ni familia iliyopoteza watu watano, wanne kati yao wakiwa watoto wadogo.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.